Mambo vipi mtazamaji wa Crown Digital Sugar Blessed Like Mbarikiwa, na leo niko na one of the most expensive presenter kutoka Crown FM. Mwijaku, mambo vipi?
Shwari kwema.
Kwema, uko poa?
Katoto kangu akana katunza.
Si ndio?
I like you.
I like that.
Wow.
Sawa, sasa Mwijaku, wewe ni moja kati ya influencers ambao watu wanawafuatilia sana, na baada ya Trace umekuwa ukiandika vitu vingi sana, yaani kila siku tukiamka tunakuta umeandika kitu kipya.
Michepuko.
Nataka kujua kwanza experience yako na jinsi ulivyo observe Trace, ume notice kitu gani mpaka ukawa unaandika vitu vingi sana kwenye mitandao yako?
Sikutegemea nilichokiona. Sikutegemea nilichokiona kwa sababu mimi najua mimi ni mfuatiliaji wa tuzo za Trace. Nimekuwa hadi nikisafiri kwenda Rwanda kwenda kuangalia ugawaji wa tuzo zake na huwa zinakuwa very lovely one. Lakini kwa mara ya kwanza wamekuja Tanzania. Sasa sijajua ni gundu la Tanzania au vipi. Nimeona unfair treatment kwa baadhi ya wasanii. Mtu kama Marioo, Marioo anakiri kabisa, Mwijaku, nyuma vimepitia vitu vingi sana mpaka nimeshindwa kuperform pale live. Marioo mtamu kwenye live. Lakini anakuambia nimepitia mpaka napanda pale juu, nimepitia makasiriko, ekaeka, chuki, kila kitu unajua nimepitia.
Kwa Mwijaku unatuambia performance ya Marioo kuwa vile ambavyo watu hawakuitegemea ni kwa sababu ya treatment ambayo alipewa.
Ni arrangement, unfair treatment, unfair treatment alizopewa.
Na ile
Kwanza hoteli aliyopewa Marioo unaijua? Alifikaje fikaje pale kwenye ukumbi, kwenye stage, unajua?
Lakini Mwijaku, wasanii wote walikuwa wanakaa pale Themora.
Alifikaje fikaje pale? Nakuuliza, alikuwa anafikaje, alifikaje fikaje pale kwenye stage? Kwenye sound check alifikaje fikaje?
Labda walipewa, si alitoka chumbani kwake akaja kwenye sehemu ya sound check.
Unaona sasa msanii huwezi kutoka chumbani kwako uende. Unaona bado hujajua wewe.
Kwa
Kuna some respect na service msanii anapenda. Anakwenda pale. Umeshapata eh? Nakupa mfano, angalia Mwambino alivyokuwa anatoka chumbani kwake anakwenda pale, alipotoka niko kwenda na kwenye stage, afu angalia wasanii wengine wametokaje.
Okay.
Kwa kuna some respect hazijawekwa na platform nzuri za kufanya watu wafanye watendee haki zao.
Performance nyingi za wasanii hazikuwa nzuri sana, yani hazikufikia vile viwango ambavyo watu wangetegemea. Pia Master J amesema hilo. Wewe una lipi la kusema?
No, kwanza niwaambie Master J na wakazi, yale mazingira yalikuwa sio rafiki watu kuimba live. Upepo wa chumvi unatoka baharini unawapiga kwenye mapafu, sauti inakata. Hilo la kwanza. Kwa sisi tunaojua mziki. Ndio maana mtu anaambiwa afanye mazoezi, nenda bichi. Kafanye mazoezi kwa sababu bichi tabia yake inakata pumzi. Kwa hiyo upambane nao pale pumzi isikate. Kwa hiyo location walichagua wale mabwana walioleta tuzo sio sehemu rafiki, hilo la kwanza. Lakini la pili, Master J alikurupuka, na kama umemsikia kupitia kipindi cha jirani ameomba radhi. Na ameniambia Mwijaku, kweli pale nimekosea, nimeomba radhi. Na mimi kwa niaba ya Team Kings tumemsamehe. Kwa hiyo bado wakazi hajajua mziki bado.
Okay.
Yeye ana mziki wa kufokafoka. Wa kufokafoka na swala la live ni vitu viwili tofauti. Kwa ajifunze namna gani mziki, then atakuja kwa point. Huwezi kusema eti wasanii wana cha kujifunza. No. Mtu kama Harmonize kufanya live performance ya kufokafoka hata Yesu unafanya.
Lakini wakazi huwa wanafanya live performance. Kwenye Sauti za Busara umeshawahi kuona clip zake?
Sauti za busara kufokafoka kuimba live performance, njoo uimbe. Kuna kuimba na kurap. Kurap hata wewe una rap live. Kuimba ni kitu kingine. Na kuzungumza swala la kuimba ni swala kuna mtu anapanda, anashuka, anaingia katikati, anashuka, bayati na hawandi, sika, razia juu, razia chini. Hizo zote sauti wanazijua na ne. Kwa lazima ajifunze kuna namna gani muziki una tone gani. Kwa hiyo yule hawezi kutushauri kitu kwa sababu mwenyewe tayari ni mtu ambaye hajajitambua, anapambana. Mimi najua siri anayofanya Marekani, sitaki kuisema tu hapa.
Okay.
Tumbeba mzigo anakusumbua vipi?
Sawa. Kwenye performance ambazo wewe ulizishuhudia za Trace kwa wasanii wetu wa Bongo, zipi zili
Harmonize aliua, Harmonize aliua, Harmonize. Kuru ku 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 ku. Turi, tun, turi, au ku. Turu, tu, ku, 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 ku. Kacha. Yeye Melody umemuona? Kaka kule pembeni anasikia raha tu. Ni wewe mke wa pili. Wakamwambia wewe shika adabu yako, Harmonize hana ndoa. Kachanganyikiwa kwa furaha.
Okay.
Kwa hiyo nikwambie tu kila jambo lina wakati wake, wakati ni sasa, mwache mtu aenjoy maisha yake. Tembo alionyesha uwezo wake mkubwa kwenye mashindano ya Trace, kwenye ugawaji wa tuzo.
Okay. Okay.
Ni msanii ambaye anatakiwa aheshimike. Harmonize ana dance na kucheza kwa wakati mmoja. Nani anaweza ku dance na kucheza kwa wakati mmoja?
Okay. Sawa. Speaking of Harmonize, jana aliandika kwenye Insta story yake maneno mengi sana, lakini mwishoni alimuomba msamaha kaka yake Nasib Abdul.
Naye anatuboa, anaomba sana msamaha. Kamkosea nini? Amombe msamaha Mungu. Nilimwambia Harmonize, muombe msamaha Mungu, acha kumuomba msamaha binadamu mwenzio. Umemkosea nini? Acha kujishebedua nini, kujibebisha kwa mtu. Mtu akutaki unang'ania wa nini?
Nadhani anataka kutengeneza amani kwa sababu
Hakuna amani ya kutengeneza. Utatengeneza amani na mtu ambaye ni anataka wewe ufeli? Hakuna cha amani hapo. Nimeshamuonya Harmonize na ameniambia sita na ameshamunfollow tayari. Nimeshamwambia Harmonize, pita kwenye page yake nimemwambia munfollow. Toa hovyo kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.